Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila leo amezungumza na watendaji na amezungumzia kuhusiana na swala zima la zoezi la usafi ambalo litafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 24, na kusema kuanzia tarehe 21 atagawa vifaa vya usafi kwa vyombo vya dola. Lakini pia amesema siku ya tarehe 23 na 24 yoyote atakayekutwa anazagaazagaa kwenye baadhi ya maeneo basi nao watasombwa.
Tarehe 20 na tarehe 21 nitagawa vifaa vya usafi kwenye vyombo vya dola. Nimshukuru sana pia Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye na yeye kupitia naibu waziri watatoa vifaa vya usafi, mabuti, dawa za kufanya fumigation na kadhalika. Kuna wao wataunga mkono. Kwa hii tarehe 23, tarehe 24, wakuu wa wilaya wote mkaangalie huko kwenye mawilaya yenu, ili angalau kwa kuanzia mahali popote watu wapige mzigo, pige kazi mpaka jioni, wapige kazi vizuri kabisa. Sasa watu baadhi wapo wanachanganya, wanasema sio kuna taarifa zingine si za maandamano zilitolewa, sio na mimi ukweli sijazisikia taarifa za maandamano. Taarifa za maandamano anayoziripoti ni Afande Muliro, nadhani taarifa zinakwenda kule. Mimi siletewi huku taarifa ya maandamano, ila ni kwamba sisi tunaendelea na taarifa za kazi. Na tarehe 19 mwezi huu tuna siku ya elimu, walimu tunakutana wengi, tunazungumza mikakati ya elimu. Tarehe 27 tunafanya kilele cha siku ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hapa napo naomba niwape maagizo wakuu wa wilaya na wakurugenzi wote kwamba tarehe 27 mwezi huu wa kwanza tuhakikishe tunawakusanya kina mama wote waliozaliwa tarehe 27 kama Mheshimiwa Rais, na tunafanya tukio la kuwatembelea watoto yatima, kuwaona wagonjwa au tukio lolote la upendo kama ishara ya kumwombea heri na maisha marefu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mwingine tena akija naye akatangaza tarehe 27, hiyo tena ni jambo jingine, lakini tarehe 27 kuna tukio tayari. Tarehe 24 kuna tukio tayari. Tarehe 25 kuna tukio tayari. Tunaendelea na mambo haya yote vizuri kabisa. Cha kuelewa tu ni kwamba matangazo yoyote ya nje na utaratibu wa serikali hayaisimamishi serikali kufanya kazi zake.